Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza imeahirisha shauri la mgogoro wa ardhi namba 174 ya mwaka 2024 na maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024 yaliyofunguliwa na kampuni ya Y&P Investment Limited dhidi ya Leonard Mahenda mara baada ya mwenyekiti wa baraza hilo Paulos Lekamoi kupata dharura. Wakili wa mjibu maombi katika shauri hilo Bwana Magusu Mgoka anafafanua zaidi kuhusu shauri hilo.
Leo baada ya kufika mahakamani, shauri hili lilipokuwa limeahirishwa tarehe iliyopita, lilikuwa limepangwa leo kwa ajili ya kuja kusikilizwa, lakini tulipofika mahakamani tumepata taarifa kwamba mheshimiwa kwa leo ana dharura, kwa hiyo hatutaweza kuendelea na usikilizwaji wa shauri hilo. Shauri litaendelea kesho tarehe 1 mwezi wa 10 kwa ajili ya kusikilizwa kama lilivyokuwa limepangwa awali. Upande wa mlalamikaji, wakili wake alifika na kwa makubaliano ya pande zote mbili, ndio maana tumepanga kuendelea na usikilizwaji kwa shauri hapo kesho.
Awali ulitufahamisha kwamba kulikuwa na majibu ya kiapo kinzani ambayo yalitakiwa yaletwe kabla ya shauri ya leo, pengine mlishatekeleza?
Tulishatekeleza kiapo kinzani, tulishaleta, na hata utetezi kwenye kesi ya msingi pia tulishaleta, na pia kuna mapingamizi kwa mujibu wa sheria kulingana na shauri ambalo lipo mahakamani. Kwa hiyo hayo mapingamizi ndiyo yatasikilizwa hapo kesho.
Pengine kwa ambao hawakufuatilia kesi hii tangu mwanzo, unaweza labda ukatukumbusha kidogo tu kwamba kesi hii ni inahusu nini, ni kesi namba ngapi kwa faida ya wengine.
Kesi hii ni kesi namba 174 ya mwaka 2024 na maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024, ambapo kampuni ya Y&P Investment wanamshtaki Leonard Mahenda ambaye ni mwakilishi wa wanaukoo wa Bahende kwamba wamevamia eneo lao, wakati kimsingi inasemekana eneo hilo ni la kwao tangu enzi za mababu zao, ambalo limekuwa likitumika kwa ajili ya matambiko na maziko. Kwa hiyo eneo hilo hata mahakama ikitembelea itakuta kuna makaburi ya wanaukoo hawa kuonyesha kwamba ni eneo ambalo wamekuwa wakilitumia kwa shughuli zao za matambiko na maziko.
Mimi ni Philbert Fabian Mahenda ambaye mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya kwanza namba 77 ya mwaka 2015. Tena kijana wangu tena ameshtakiwa Bwana Leonard Mahenda. Kwa hiyo tumehudhuria, lakini kwa kuwa mwenyekiti wa mahakama hayupo, tumepangiwa kesho. Kwa hiyo tutafika tu kesho, hakuna tatizo.
Kwa jina naitwa Adam Baliehere, Chifu Baliza, mtemi wa Bahindi. Naona shauri hili inabidi tulisubirie tu kwa kesho, alafu tujaribu kusikia, lakini watu wanachoka, maana yake umati kama huu unatembea kwa ajili ya kuja kuangalia kwamba yani tunaendeleaje na hili shauri. Kwa hiyo itabidi tukubali tu mahakama kwa vile imeamua kwamba kesho shauri liendelee.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.